Wakizungumza mara baada ya kuchukua fomu hizo kwenye ofisi za Tume ya Uchaguzi NEC, wagombea hao wa urais katika uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 wamesema zoezi la kuwatafuta wadhamini watalifanya kiustaarabu bila malumbano.
Baada ya ukombozi wa Mwalimu Nyerere na baada ya kazi ya rais wetu aliyepo ambaye ameonyesha kwa kweli kapambana, sasa unakuja awamu nyingine ya sita ambayo ni ya ukombozi wa mwisho.
Tutakapopata ridhaa ya Watanzania tunakuja na suluhu la kuhakikisha Watanzania wanaboresha maisha yao kwenye kila nyanja, kuanzia elimu, kilimo, uchumi, afya.
UPDP ni safi na umoja daima. Kwa hiyo umoja ndio utakaotuwezesha sisi kupata kiti cha urais.
Kuhusu ratiba ya uchukuaji fomu kwa mgombea wa urais wa tiketi ya chama cha ACT Wazalendo limebadilika kama anavyoelezea hapa mgombea wa urais kupitia chama hicho.
Tulikuwa tumepangiwa kuja jana saa 8:30, lakini kurugenzi ikasema tuje leo saa 5:30. Tulipofika leo saa 5:30, kurugenzi ilikuwa kwenye kikao muhimu sana ambacho baada ya kutueleza kwamba wana kikao kile na kutuomba tuvute subira ili baadaye waje kuja kutupa fomu hizi, hatukuwa na kigugumizi wala hatukuwa na sababu ya kukataa walichokisema. Tukasubiri, wameendesha kikao, kikao kimekwisha.
Wakitoa maelekezo ya utoaji wa fomu hizo na masharti yake, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi NEC na mkurugenzi wa uchaguzi wamesema zoezi hilo linazingatia haki kwa vyama vyote kulingana na sheria za uchaguzi zinavyoelekeza.
Baada ya kurejesha fomu zenu, itabainika kwamba mnazo sifa zinazokidhi uteuzi wenu, mtateuliwa.
Mbele ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi kuridhia na kukiri kwamba mtayaheshimu maadili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, yale ambayo vyama vyote vilisaini tarehe 25 Mei.
Katika zoezi la uchukuaji fomu, mgombea wa chama cha Sauti za Umma SAU alikuwa kitofauti, maana aliingia peku katika ofisi hizo na kufanya ibada nje ya jengo la NEC. Hadi kufikia leo tayari vyama saba vya siasa vimechukua fomu NEC za uteuzi wa kugombea nafasi ya urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ikiwa ni siku 3 tu tangu kuanza kwa zoezi hilo. Nikiripoti kutoka jijini Dodoma, mimi ni Oliver Nyeriga, EATV saa 1.